Kwama wapi?
Tumekwama kwa sababu timu haichezi, sio Yanga tunaijua sisi. Yanga tunaijua sisi sio hii.
Ndio.
Na huyu mwalimu tunashajua, huyu hana sifa za kufundisha Yanga.
Ah, mbona mapema sana?
Hana sifa. Shona bwana. Huyu kocha ni wa kawaida. Hawa wana timu zao ambazo hazina pressure. Sio Yanga. Mbona Yanga timu kubwa ishajitengenezea hivyo, timu ya matokeo. Wewe uliona wewe si mwandishi, uliona lini Yanga inafungwa 2-0 kwa Mkapa? Wewe si mwandishi? Haya, lini kwenye mashindano ya kimataifa umeona Yanga hiyo tangia hiyo zamani, lini ilifungwa 2-0? Mwaka gani? Wewe unaweza kusema muda alafu ukumbuki mwaka gani ilifungwa 2-0. Sasa huyu kocha aliyokuja huyu ana aina zake za timu za kuzifanya. Kwa hiyo haya maamuzi aliyoyafanya hayo wao ndio wanajua. Ushaona Gamondi kama alikuwa na mapungufu yake, ndio kama unavyosema binadamu kila mmoja ana mapungufu. Kama alikuwa na udhaifu wake, inatakiwa akae naye, bwana mwalimu, tunaona 1 2 3. Ushaona bwana kuhusu wachezaji wake. Sasa we timu inacheza vile. Stefano Aziz Ki anacheza dakika 90 muda wote uko hivi. Mwalimu unafanya sabu, watu wanazomea uwanja mzima, wanazomea, wataki, wanataka kumtoa Pacome. Yaani Pacome kwenye mechi ya leo, wewe si umeangalia? Pacome na Stefano nani alikuwa na impact ndani ya uwanja? Kwa nini unataka kumfanyia hesabu?
Tumemisi pia Argentina mzee.
Haya, unachukua Maxi unatoa. Unachezesha timu, una namba 6 asilia, yani kwamba huyu ndio namba 6. Wakati nje amekosekana Aucho, una Jonas Mkude, una Abubakar Salmu Shua Boy. Wana uwezo wa kucheza hizo nafasi vizuri, unakuja kutupangia manamba 8 tupu wote. Sasa timu inakuwaje? Hakuna kiungo ambaye anaweza akacheza hivi, akawalinda mabeki akafanyaje?
Leo ilikuwa ni siku ya
Magoli yenye kipuuzi tumefungwa.
Dube Day leo.
Mwisho wa siku unasababisha kipa aonekane kiazi, mabeki viazi, wakati sisi tunakuta Berlini tunaamini. Ushaona bwana? Sasa hawa mbona wasije wakatuletea mambo hayo. Ushaona bwana? Sisi tunauheshimu uongozi. Ushaona bwana? Tunauheshimu uongozi, lakini kwa maamuzi hayo waliofanya kumfukuza Gamondi bado hawakuwa sahihi. Sisi maamuzi yale ya kumfukuza Gamondi wengi hatujapenda. Tulikubali kufungwa mechi ya Azamu, tukawapigia makofi wachezaji. Mechi ya wale Tabora tukawapigia makofi kwa sababu tulijua tumefungwa kwa sababu hivi hatuna mabeki nini, beki aliyotumainiwa kutoka nafasi kaumia, kwa hiyo akachukua kiungo akacheza beki, lakini sio nafasi yake, na ndio maana tukawapigia makofi kwamba wewe kocha tuko pamoja na wewe na timu tuko pamoja na wewe. Sasa leo unakuja kumfukuza kocha, unakuja kuleta huyu kocha. Si kila kocha ana sifa za kufundisha Yanga. Ushaelewa? Hao wengine hao wanakuja kutufelisha. Hizo sio kwa nzungu. Hao wana timu zao za kufundisha, sio Yanga.
Prince Dube unamzungumziaje ambaye leo siku hii ya leo alikuwa na siku yake hapa?
Ushaona bwana? Nani?
Prince Dube. Unamzungumziaje?
Ay, sasa Dube hizo huduma anapata? Hao manamba 10 wake wanadondoka muda wote. Ushaona? Kwani goli lile goli la kwanza tumefungwa kwa sababu zipi? Kadondoka nani pale? Si Stefano. Sasa hii mechi wewe umeangalia mpira, mwandishi wa habari, mpira unajua. Dube alistahili kucheza dakika 70. Mechi hii ya leo Dube dakika 70 zilikuwa zinamhusu.
Si mawazo ya mwalimu.
Sisi tunajua tuna chama. Fundi wa mpira wewe yupo. Dube anacheza dakika 50 haeleweki, toa huyo. Stefano haeleweki. Mbona bwana, ufanyi kitu chochote uwanjani, unazurura, unaonyesha mikono tu kidogo umeshika kiuno, kidogo umefanya hivi. Hizi dharau. Ushaelewa? Sisi tunawakubali. Sasa kwa sababu tunawakubali wasije wakatuchukulia sisi tunaumia. Sisi tunaongea na watu mtaani huko, tunatamba kwa sababu ya Yanga. Alafu mwisho wa siku unakuja kutokea viazi kama hivi, sio kitu kizuri. Haya, mimi naenda kulala wapi? Kwa mfano leo nishatamba sana, usioniona nilivyo.
Si unaenda kulala nyumbani?
Haya, naenda wapi?
Si unaenda nyumbani?
Hivi yani nilivyo, haya naenda kulala.
Umetokea wapi kwani mwananchi?
Ushaelewa? Yaani uko nyumbani watu wanisubiria mimi.
Umevaa kijoka joka leo.
Nasema watu nyumbani wanasubiria mimi.
Ndio.
Ushaelewa? Alafu sisi tunafanya matangazo kwa jamani, Yanga mwananchi, Yanga hii unaifungaje? Sijui haya sasa mimi nafanyaje?
Mmefungwa na Sergio Poku.
Haya, imecheza mpira mbovu, haieleweki. Yaani Yanga kila mmoja anacheza yeye anavyojisikia yeye. Hiki sio kitu kizuri. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi hapa tunamwambia bosi, tunamheshimu. Lakini wakati wa kufanya maamuzi Uwe awanga anaangalia kwamba kuna watu huko, je, na waumiza au siwaumizi? Sisi ndo tunaumia. Bosi hawezi kufuatwa huko kwambia bwana timu yako sijui nini. Sisi ndo tunaumia kwa sababu sisi ndo tunaitamba.
Ndio.
Umeona?
Nini sasa kifanyike? Na kwanza mechi ya kwanza kwa mwalimu mpya.
Mimi binafsi bwana sikukubali kufukuzwa kwa Gamondi.
Ndio.
Najua binadamu ana mapungufu yake.
Kwa unabishana na maamuzi ya viongozi wako.
Lakini kila mmoja umeona ana mapungufu, tunakubali. Lakini kama kocha alikuwa na mapungufu yake, atakiwa akae naye vizuri, wazungumze naye. Ushaona, yule ndo alikuwa mwalimu mzuri wa kutupeleka sisi sehemu ya ahadi. Huyu hawezi. Alafu huyu akaleta masiala, huu bingwa sisi hatuchukui. Issue sio mechi moja. Si tumeangalia mpira alivyocheza. Kwani Yanga wanachezaga vile?
Kwa ubingwa ligi kuta
Yanga yani wenyewe unajua Yanga, yani Yanga hii ya misimu mingapi, mitatu sijui. Ushaona bwana? Yanga tunakusachi. Kwani hao Tabora si tuliwasachi? Tabora Yanga ilicheza vibaya.
Kwa hiyo mmeshaanza kupoteza matumaini ya ubingwa pia.
Matumaini ya ubingwa hamna. Humu hamna ubingwa. Humu ubingwa hamna.
Mapema mbona?
Hapana, humu ubingwa hamna.
Mwalimu huyu
Mpira mchezo wazi kabisa unaonekana. Humu hamna kitu. Humu hamna kitu.
Ubingwa basi tena Yanga.
Humu hakuna kitu. Humu hakina kitu.
Mbona mapema?
Humu hakina kitu. Hamna hakina kitu.
Umesikia?
Ushaelewa?
Falsafa ya mwalimu watu wanailaumu bure. Mchezaji, kocha ana siku ngapi?
Ndio kwanza
Ana mechi mbili. Yanga ilifungwa mechi mbili mfululizo. Siku zote unapofungwa morali inashuka. Sawa, unajiuliza namna gani itarejea. Wakati timu inajiuliza namna gani itarejea, kocha mkuu ambaye ameipa mafanikio Yanga amefukuzwa, amepatikana mwalimu mwingine. Mwalimu amekuja kuingiza falsafa mpya ndani ya siku tatu, na mlaumu vipi kocha? Mimi nadhani Yanga Afrika wanatakiwa tutazame kitu kimoja, watazame kitu kimoja. Mimi ni shabiki wa Simba, watazame kitu kimoja.
Huyu Kolo hana lolote, sikiliza.
Subiri kidogo.
Ngoja nikwambieni kitu.
Subiri kwanza.
Huyu Kolo bwana hana lolote.
Umesikia? Subiri. Subiri kwanza.
Alafu huyu hana faida kwa Yanga.
Subiri basi.
Issue kwa hivi, huyu Kolo, umeona?
Subiri, subiri. Umesikia? Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Kwani huyu Kolo anataka nini?
Subiri basi.
Haya, wewe anataka nini?
Subiri basi.
Huyu anataka Yanga ishinde.
Sasa ugomvi wa nini basi?
Huyu anafurahi Yanga ishinde.
Ngoja, ya huyu anataka Yanga ishinde.
Wanataka huyu Yanga afanye vipi?
Huyu anataka Yanga ishinde.
Subiri kidogo.
Ngoja, huyu anataka Yanga ishinde.
Mimi na maoni yangu, subiri sasa.
Anawapa maoni wana Yanga.
Anatupa maoni gani?
Shauri.
Umesikia?
Yaani Simba Kolo anaweza akatoa mashauri mazuri.
Kwa hiyo Yanga subiri. Wanachotakiwa Yanga Afrika kwa sasa watulie.
Huyu vipi huyu? Ana kitu gani cha kuongea?
Umeelewa? Watulie, waangalie wachezaji ambao wameshuka viwango.
Tulie vipi sasa? Tuangalie nini?
Sawa? Kwa sababu gani? Unapomchezesha mchezaji msimu mmoja miwili mfululizo, mchezaji lazima aone replacement.
Huyu Kolo. Umeona bwana?
Lakini mbali na hayo, mchezaji inawezekana kiwango kimeshuka. Kwa hiyo kocha anatakiwa apewe nafasi, aangalie kufanya rotation, afanye pia rotation kwa baadhi ya wachezaji.
Umesikia? Ni wachezaji gani unaona wameshuka viwango kwa upande wa Yanga?
Mtu kama Aziz Ki na Dube sio yule ambaye tunamkusudia.
Ndio.
Kuna Jean Baleke kasajiliwa pale.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini pale mbali na hayo kuna dogo anaitwa Shehan. Lakini Chama pia apewe nafasi, Aziz Ki apumzishwe angalau kidogo. Angaliwe labda kuna issue ya fitness, kocha wa fitness afanye kazi yake, timu inaweza ikarejea. Lakini kumlaumu kocha.